Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, na kama wazazi wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu. Nadhani wengi nafahamu kama Shakibu ndiye mwanamume au kibenteni chake Zari the Boss Lady ambacho anatamanacho huko South Africa. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine huko Tanzania, ambapo yupo na bibie Zuhura. Nadhani wengi tunafahamu hivyo kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wapenzi, sio wapenzi tu, ni mke na mume rasmi kabisa. Tuweze kuona vile ambavyo wameweza kufunga ndoa. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi, wanatambulika kiserikali na kidini pia, kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na uzuri bwana, za chini chini zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua huyo mtoto wa kiume. Bwana, hizi habari tu, na unaweza kuwa pengine unaona kama ni ngeni hivi, lakini hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo. Isingekuwa Baba Levo basi tusingeweza kuzifahamu hizi habari, kwa sababu yeye bibi Zuhura swala lake la yeye kuwa mjamzito hakutaka liweze kuwekwa wazi, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuhojiwa na kuuliza hilo swali kwamba kweli bibie wewe ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezee. Lakini huyu bibie Zuhura hakutaka kulijibu hilo swali kwa wakati ule, aliamua kuliacha kama ilivyo na kusema kwamba by this time I have no answer that question, siwezi kulijibia hilo swali, I have no comment, naomba tuliache kama lilivyo. Kama nitakuwa na ujauzito, nitakuwa na mtoto, inshallah tutaona tu, lakini kwa wakati huu naomba tuliache kama lilivyo, siwezi kulijibia. Lakini nafahamu moja ndoto kubwa sana bibi Zuhura ni kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini sio mahusiano tu, ni kuweza kuwa wanandoa rasmi kabisa kama ambavyo imeweza kutokea. Japokuwa halikuwa swala ambalo ni jepesi, lilikuwa swala ambalo ni gumu mno, lilikuwa ni swala ambalo ni gumu sana, kwa sababu alikuwa anapigwa vita, alikuwa anapingwa vikali sana. Hata watu walikuwa wanafika time wanamuita majina ya ajabu kama vile king'ang'a, king'ang'anizi, ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz, ingali Diamond Platnumz yeye hana mapenzi na yeye, maana yake anajipendekeza tu, lakini Diamond Platnumz hampendi. Lakini mbaya zaidi ambayo ilikuwa anaumiza hata ndugu wa karibu, watu wa karibu kabisa, ikiwepo Mama Dangote mwenyewe, alikuwa ni mtu ambaye hamappreciate kabisa bibi Zuhura, alikuwa anamuona kama takataka, kama uchafu hivi, kama kikaragosi fulani, hana hadhi ya kuwa na mahusiano na kijana wake Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwa inafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, za kumdisappoint, za kumkatisha tamaa, za kumfanya basi asiweze kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini hata watu walikuwa wanamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana za kumvunja moyo na kusema kwamba hana sura nzuri, hana shepu, hana maajabu. Kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kukompea na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao ni wazuri sana kimuonekano wa nje, wana sura nzuri, wana rangi nzuri, wana mashepu. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hawezi kuwafikia. Zuchu hana hadhi, hana sura nzuri, hana shepu, shepu lake ni flat, hana maajabu. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake, kwa sababu walikuwa wanajaribu kukompea na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishaona kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo. Kweli Zuchu ni mjamzito, lakini kufua dafu kwenye baadhi ya hao wanawake sio jambo ambalo ni jepesi. Uzuri tunazidiana, tafahamu hivyo. Kwa hiyo Zuchu bwana ni mzuri kwa kiasi chake, lakini kuwafikia wanawake kama kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, kina Aaliyah hao, kina Zari the Boss Lady, Tanasha Donna sio rahisi. Yeye ni mzuri kwa kiasi chake, lakini kuwafikia hawa wanawake baadhi ni jambo ambalo linaweza kuwa gumu kidogo. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hawezi kuwa na Diamond Platnumz, hana sura nzuri, hana shape, shape lake ni flat, hana maajabu, vitu kama hivyo, kutokana na vile ambavyo alikuwa anajaribu kucompare na hao baadhi ya wanawake. Lakini Zuchu licha ya hayo yote bwana hakuweza kukata tamaa, hakuweza ku give up. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, na kama ilivyo bwana, mvumilivu huwa anakula mbivu, kama ambavyo wahenga huwa wanasema hivyo. Sio kama ni usemi tu ambao hauna maana, huo ni usemi ambao una maana kabisa halisi. Kwa sababu Zuchu ameweza kuvumilia, basi mbivu zake ameweza kuzifaidi vilivyo. Mvumilivu hula mbivu, subira yavuta heri, mtafutaji huwa hachoki, kwa amechoka basi fika kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta, basi jua ameshakuwa ameweza kukipata. Kwa hivyo Bibi Zuhura aliweza kupambana sana na kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa, na hivi sasa ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Waliweza kufunga ndoa, mke halali wa ndoa kabisa, anatambulika kiserikali na kidini pia. Na uzuri familia ya Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote hivi sasa imekuwa ni familia ambayo imeanza kumappreciate, sio kama hapo awali. Hapo awali walikuwa wanamkataa, lakini kutokana na vile ambavyo amekuwa na mwenendo mzuri, amekuwa akiwajali hata watoto wa Diamond Platnumz wakija hapa Bongo, kina Princess Tiffah au kina Nillan, anakuwa nao karibu sana, ndio maana ameanza kuwa appreciated, anakubalika kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo mengine yanaenda vizuri kabisa. Sasa hili ndio jambo kubwa sana ambalo limeweza kunifanya mimi niweze kuletea hii habari hivi sasa bwana. Kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea huko kati ya huyu mke wa Diamond Platnumz huyu Bibi Zuhura pamoja na mzazi mwenzake huyu Zari the Boss Lady kutoka huko Afrika ya Kusini. Bwana Diamond Platnumz aliweza kwenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki. Sasa tunafahamu Diamond Platnumz hana makazi huko South Africa, kwa hiyo ilimbidi aweze kuchukua hoteli basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa hivi. Ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kufanya hivyo. Lakini baada ya kuweza kuchukua ile hoteli bwana, mzazi mwenzake huyu Zari the Boss Lady, kwa sababu anaishi huko South Africa, aliweza kufuata mzazi mwenzie huyo huko hotelini basi aweze kupasha vipolo, kama ambavyo wanasemaka siku zote wazazi huwa hawaachani. Watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano wakapata familia au wakapata watoto, kuachana ni ngumu kabisa. Wakikutana lazima wapashe vipolo tu. Ndicho kitu ambacho kimeweza kuonekana bwana huyu Zari the Boss Lady aliweza kumfuata Diamond Platnumz huko hotelini basi aweze kupasha vipolo, kitu ambacho huyu Bidada Zuhura hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo. Kwa hiyo ameweza kumtamkia kauli ambazo sio nzuri sana za kama kumtusi hivi na kusema kwamba naomba ukae mbali na mume wangu, wewe bibi kizee, naomba tafute wazee wenzio huko, naomba ukae mbali na mume wangu, acha shobo za kijinga. Laiti mume wangu angekuwa anakupenda basi mngeweza kurudiana muweze kulea hao watoto, lakini hakupendi hata kidogo. Ndio maana waliweza kuzalisha na kukuacha hapo hapo. Tafuta wazee wenzio, sio mume wangu. Ndivyo ambavyo huyu bidada Zuhura ameweza kumwambia hivyo huyu Zari the Boss Lady. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure you drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kuzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi unaja subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo ili basi uwe mwanafamilia hai kabisa, taarifa zote na update zote ziweze kukufikia kwa wakati kabisa. Bwana, usisahau pia kulike, kucomment pamoja na kushare hichi ambacho nimeweza kukujuza. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri. Bye bye.